Mwaka 1994 lililoelezea juu ya matumizi ya vifaa vinavyotakiwa kuwa navyo mwenyekiti wa serikali za mitaa au wa kijiji. Kutokana na tangazo hilo namba 3 la mwaka 1994, maelezo ni kwamba muhuri si kifaa anachotakiwa kuwa nacho mwenyekiti wa mtaa au wa kijiji. Na kwa hivyo muhuri wa mwenyekiti au mamlaka ya mwenyekiti hayaathiriwi kwa namna yoyote ile kwa kukosa kwake muhuri. Muhuri unaopaswa kutumika kwa maamuzi yaliyopitia katika vikao ungelikuwa wa mtendaji wa mtaa au mtendaji wa kijiji, na mamlaka ya mwenyekiti yangekuwa pale pale, kwa sababu maamuzi ni yanaamuliwa kwa vikao na kwa wenyekiti wa mwenyekiti huyo, wala sio muhuri. Kwa hiyo kutokuwa nao muhuri wao kulikuwa hakuondoi mamlaka yao, lakini kwa sababu wanafanya shughuli nyingi katika mazingira magumu ambayo kwa utamaduni na kwa mila imeshazoeleka kwamba mwenyekiti wa mtaa akiridhia kitu lazima aweke na muhuri wake. Tumetafakari mwongozo tulioutoa mwezi Novemba na kuona hivi kuna haja gani ya kuendelea kulumbana, kwa sababu wenzetu hawa wanahudumia watu, wako watu wanahitaji kupangishana nyumba, kuna mikataba midogo midogo sana ambayo wanaimaliza huko. Sasa makosa ya wale baadhi wanaofanya wanaokuwa sio waaminifu yasiwaponze na wengine wengi ambao wanafanya hivyo kwa nia njema na wanarahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi. Iko mikataba ya upangaji, iko utambulisho kwenye mabenki, utambulisho kwenye maeneo mbalimbali ya huduma na mambo kadha wa kadha ambaye yanatambua, sheria zinatambua kwamba mwenyekiti lazima awe ameridhia. Sasa kuridhia kule kuridhiweje? Tunadhani kuliko zoeleka ni kuridhiwa kwa kuweka muhuri. Na kwa hivyo sisi kama serikali, baada ya kutafakari hayo, tumedhani tufute mwongozo tuliotoa tarehe mwezi Novemba mwaka jana na kuwaacha wenyeviti waendelee kuitumia mihuri yao kwa mujibu wa sheria, kwa nia njema, bila kutumia kwa kufanya vitu ambavyo haviruhusiwi, kwa nia tu ya kwamba wanawahudumia wananchi. Tumedhani tufute ule mwongozo na waendelee, tuendelee kama tulivyokuwa.
Lakini.